Msikilizaji wa redio Vatikani, waraka kuhusu maagizo wongofu wa kichungaji katika jumuiya ya kiparokia kwa ajili ya huduma ya uinjilishaji ndani ya kanisa unapania kupyaisha ari na mwamko wa wito na utume wa kimisionari katika maisha na utume wa kanisa na umuhimu wa parokia kama kitovu cha uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Parokia ni mahali ambapo maisha ya kisakramenti yanapewa uzito wa pekee sanjari na ushuhuda wa upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha imani tendaji. Parokia ni mahali ambapo utamaduni wa watu kukutana unapaswa kujengwa na kudumishwa ili kukoleza majadiliano ya kidini na kiekumene, mshikamano pamoja na kuendelea kuwa wazi kwa ajili ya watu wote. Jumuiya ya kiparokia inapaswa kuwa ni wasanii wa utamaduni wa ujirani mwema kama kielelezo na ushuhuda wa imani tendaji inayomwilishwa kwa namna ya pekee katika Injili ya huduma. Pamoja na ukweli huu, Mama Kanisa anatambua kwamba kuna uhaba mkubwa wa miito ya kipadri katika baadhi ya maeneo, kiasi kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache katika shamba la Bwana. Kumbe kuna haja ya kuwa na mwelekeo na utambuzi mpya wa dhana ya parokia. Parokia inapaswa kuwa ni jumuiya ya waamini inayoinjilisha na kuinjilishwa. Hii ni jumuiya inayotangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo wa makini cha imani tendaji. Parokia ni mahali mwafaka pa waamini kukutana ili hatimaye kuweza kuutafakari uso wa huruma ya Mungu katika kina na mapana yake. Ni mahali mwafaka pa kusimama kidete kulinda, kutetea na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote. Parokia ni mahali pa kuadhimisha mafumbo ya kanisa na kurithisha imani ili kuziwezesha familia kutekeleza dhamana na wajibu wake barabara, kwa kutambua kwamba familia ya kimsingi ni kanisa dogo la nyumbani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma nchini Tanzania tarehe 23 Agosti 2020 ameadhimisha ibada ya misa takatifu na kuzindua kanisa la parokia Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi ya Asili Chamwino, Jimbo Kuu la Dodoma. Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania akiwa kanisani hapo tarehe 7 Juni 2020 aliendesha harambee ya kuchangia upanuzi wa kanisa la parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Chamwino ili kuweza kukidhi ongezeko la idadi ya waamini katika parokia hii baada ya jiji la Dodoma kupanuka kwa kasi kubwa. Rais Magufuli alifanikisha kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 17,229,000 na mifuko 76 ya saruji na kutaka upanuzi wa kanisa hili kuanza mara moja bila kuchelewa. Tarehe 23 Agosti 2020 kanisa la parokia Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi ya Asili Chamwino, nyumba ya mapadri pamoja na pango la Bikira Maria yakazinduliwa na Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya. Matendo makuu ya Mungu. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Kinyaiya amekazia umuhimu wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa na kwamba kanisa ni sakramenti ya wokovu. Waamini wajibidiishe kumfahamu Kristo Yesu kwa njia ya maandiko matakatifu, maadhimisho ya sakramenti za kanisa pamoja na huduma kwa maskini. Amewaalika waamini wa Chamwino kulitumia kanisa kama nyumba ya sala, ibada na mahali pa kuadhimishia mafumbo matakatifu ya kanisa, ili waamini waweze kujichotea neema na baraka zinazotolewa na Mama Kanisa. Hawana budi kujiandaa kikamilifu na kushiriki vyema katika maadhimisho ya mafumbo haya. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania hivi karibuni ilitangaza kwamba kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani zitaanza rasmi tarehe 26 Agosti hadi tarehe 27 Oktoba 2020, huko tarehe ya uchaguzi ikiangukia siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 28 Oktoba 2020. Askofu Mkuu Kinyaiya amewataka Watanzania wenye sifa za kupiga kura kujitokeza kwa wingi ili kutekeleza wajibu wao kikatiba. Amewataka Watanzania kuwachagua wacha Mungu na watu wenye hofu ya Mungu. Wawe ni watu wanaojizatiti zaidi kutafuta mafao mapana ya taifa, watu wenye ari na moyo wa kutaka kukuza na kudumisha tunu msingi za Kitanzania ambazo ni amani, umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa licha ya tofauti zao mbalimbali. Watanzania wawachague viongozi wanaojiamini na wala si watu wanaotegemea imani za kishirikina, viongozi wasiopenda kupokea wala kutoa rushwa, bali watu wanaotafuta ridhaa ya kuongoza nchi kwa njia za halali. Wakati wa kampeni wawasikilize na kupima sera ili hatimaye wafanye uamuzi wa busara wakati wa kupiga kura.
Askofu Mkuu Kinyaiya katika sala maalumu ya kumwombea Rais Magufuli amewaombea pia wale wote wanaowania nafasi za uongozi katika ngazi mbalimbali nchini Tanzania ili wapate ulinzi kutoka juu mbinguni, wawe salama salimini katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Mchakato mzima uanze na kupata hitimisho lake kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Wote wawe na afya njema ya kiroho na kimwili, tayari kuwatumikia Watanzania bila kujibakiza, daima wakitetea utu, heshima, ustawi na maendeleo ya wengi. Kati ya mambo yaliyovuta hisia za watu wengi kutoka ndani na nje ya Tanzania ni kitendo cha unyenyekevu kilichoonyeshwa na Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania kuomba ruhusa kwa Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya ili aweze kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa msikiti kwa ajili ya waamini wa dini ya Kiislamu eneo la Chamwino Ikulu Dodoma, ambao kwa sasa haukidhi ongezeko la idadi ya waamini wa dini ya Kiislamu katika eneo hili. Katika kampeni hii Rais Magufuli amefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 48, mifuko 48 ya saruji na lori 5 za mchanga kutoka kwa familia ya Mungu parokia Chamwino, Jimbo kuu la Dodoma. Rais Magufuli ametumia fursa hii pia kukagua eneo la ujenzi wa msikiti huu mpya. Lengo ni kuliwezesha eneo la Chamwino Ikulu kuzungukwa na wachamungu. Kumbe kampeni kwa ajili ya kuchangia makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo eneo hili itaendelea. Kwa upande wake, Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, amempongeza Rais Magufuli kwa uchaji wa Mungu, upendo kwa Watanzania na kwamba amefanya mambo makubwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wengi. Ni kati ya viongozi wa bara la Afrika waliojipambanua kupambana na rushwa bila makunyanzi na matokeo yake yanaonekana. Leo hii Rais Magufuli ni mfano bora wa kuigwa katika mapambano dhidi ya rushwa ndani na nje ya bara la Afrika. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kumbukwe kwamba uinjilishaji mpya unaotekelezwa na Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo unajikita katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene na kidini ili kujenga na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Baba Mtakatifu Francisco anakazia wekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Walatini wanasema tuliwamonga Chamwino. Kutoka studio za Redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard